إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wanafunzi, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo kama inavyofahamika ratiba ya leo ni ratiba ya bayani na rudud ala alhajawira alghula. Ratiba ya leo katika darasa zetu, yani ilikuwa tafsiri ya Qur'an, leo ni bayani na rudud ala alhajawira alghula, ni bayani na majibu dhidi ya hajawira waliopituka mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo biidhnillah, maana bayani zinakwenda, tunamshukuru Allah na natija ni nzuri na watu wanaelewa. Na mahajawira sasa hivi wana hali mbaya sana, hasa Bomang'ombe wana hali mbaya sana, hasa Bomang'ombe. Walwaqi'u khairu shahidi, na hali halisi ni shahidi mzuri kabisa kwa walioko nje ya Bomang'ombe. Wakifika Bomang'ombe watajionea hali halisi. Mahajawira hali yao ni mbaya, na tumejitahidi kujibu na kubainisha bid'a zao na batili walizonazo kwa maelezo ya kujitosheleza, maelezo ambayo hayahitaji maswali baada ya hapo, isipokuwa kwa sahibu hawa wale ambao watu wa mada kina Abdallah Juma, watu wa biashara na watu wenye kuangalia maslahi ya kidunia na walioko kikazi maalum, sio kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona bado wanasokota sokota mambo, wanaingia ingia huku wanatoka huku, hawaeleweki. Sasa kuna sauti zimenifikia ambazo zitakuwa ndo bayani yetu ya leo, kwa sababu tuliwaambia atakayenyanyua kichwa anapigwa, atakayenyanyua kichwa anapigwa katika bayani zetu. Tutamtandika kwa uadilifu na kwa haki, hatutomdhulumu insha Allah. Na wako waliojaribu wakakutana nacho wakatulia. Kwa hiyo Abdallah Juma sasa hivi Bomang'ombe aongei, mpaka akiwa kule juu msikiti wao kule ndo anajifungia ndani, wanaongeongea huko. Kuna mambo bado hayana majibu. Sasa kuna mtu nadhani walikuwa wakiwasiliana, akawa anamuuliza maswali Abdallah Juma, ikambidi atume sauti kujibu yale maswali ya huyo mtu. Simjui, Allahu aalam ni nani huyo.
Lakini kwenye sauti yake amemtaja huyo mtu, akatuma sauti kumjibu na kumuelewesha, akijitahidi. Kwanza amejitahidi kutuma kimaandishi, kujitahidi kumuelewesha kimaandishi, inaonekana kwenye kuandishi kidogo si mzuri, ikamlazimu atume sauti ili aeleweke vizuri. Kwa akatuma sauti, zikanifikia sauti mbili hapa. Sauti ya kwanza ina dakika 12 na sekunde 52. Maneno ya sauti ya Abdalla Juma Makarate, Mwalimu Abdalla akimuelewesha huyo Muislamu. Na baada ya kutoa maelezo yake marefu, kuna maswali yakaulizwa. Kuna maswali yakaulizwa, ni maswali muhimu sana, maswali muhimu sana. Baada ya kuulizwa, akatuma tena sauti nyingine yenye takriban dakika 16 na sekunde 34. Sasa hizi ndo bayani zetu za leo, sauti za Mwalimu Abdalla. Nimejitahidi kufanya talkhis ya hayo maswali yaliyoulizwa, jitahidi alhamdulillah kadiri ya uwezo, kama ilivyo amal bashar lazima ina khalal, lakini nimejitahidi kadiri ya uwezo kufanya talkhis kwa nukta muhimu ambazo zinahitajia kutolewa maelezo na kujibiwa. Kutolewa maelezo na kujibiwa, kwa sababu sio kila anachosema Abdalla Juma ni cha kujibiwa. Niliwaambia sio kila anachosema Makarate ni cha kujibiwa. Mengine tunamwachia yeye, ataenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunajibu zile shubha anazo wababaishi anazo watu, hizo tunajibu, kuweka wazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yeye anavyowazungumza watu kwa dhulma, kwa dhulma, atakwenda kuwalipa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akizungumza kwenye dini ya Allah akafanya talbis na batil, akazungumza batil, tunamjibu. Kwa hiyo katika hii sauti namba 1 hii ya dakika 16, hii sauti namba 1 hii, Abdalla Juma alizungumza nukta zifuatazo. Katika nukta alizozungumza kwenye dakika ya kwanza, manake alitumiwa fatawa za ahlul ilmi, zile fatawa tulizozitawanya zile za al-Allama al-Fawzan, za al-Allama Ibn Baz alionukuu ijma' ya kwamba mitume wa Allah hawakosei kwenye da'wa, na fatwa ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahumullah wa rahimallahu man mata minhu. Alivyotumiwa hizo sauti, zile sauti za Fauzani zile ambazo tulisema hawazigusi, sasa zilimfuata inbox. Zilimfuata inbox, she vipi hizi? Mbona kama Fauzani ameulizwa akasema maneno haya makali namna hii vipi? Fatawa za Sheikh Saleh Al-Fauzan ziko takriban 4 au 5 za kuzungumzia masala yanayohusiana na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila fatwa kuna usulubu ambao umetumika wa uulizaji wa maswali, sawa? Lakini fatwa mbili usulubu wake ni mmoja na matamko yake ni sawa. Sasa Abdalla Juma akajibu akasema hizi shubha zilizotumwa kumuhusu Sheikh Yahya Al-Hajuri, hasa hasa yale ambayo wameyachukua na kuyaunganisha unganisha kupitia maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan.
Ama kuhusiana na sual ambalo umenitumia na kwamba kuna shubuhat au shubha ambayo ameituma Baramika kumhusu Sheikhuna Yahya hafidhahullahu tabaraka wa taala, la siyama yale ambayo wameyachukua na kuyaunganisha unganisha na kuyaunganisha unganisha na kuyaunganisha unganisha kupitia maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan, Allah tabaraka wa taala mhifadhi.
Yani maneno yamechukuliwa na kuunganishwa unganishwa ili yalete maana mbaya. Akijaribu kwanza anamjenga yule aliyemuuliza kwamba haya yameunganishwa unganishwa, Na maana uhalisia sivyo ulivyo, sawa? Imeunganishwa unganishwa. Akaenda kwenye dakika hiyo ya kwanza akasema hawa jamaa tabia yao ni kukokoteza maneno ya wanachuoni na kuunganisha ibara na ibara ili kuleta fitna kwa yule wanayemkusudia. Anachukua maneno ya wanachuoni, tunaunganisha ibara na ibara ili kuleta fitna.
Awalan, watakikana utambue ndugu yangu, Allah kubarik, ni kwamba hawa jamaa hawa Baramika miongoni mwa maradhi yao makubwa waliokuwa nayo ni kukokoteza maneno ya wanawazuoni, pengine wakaunganisha ibara na ibara ili kuleta fitna kwa yule wanayemkusudia.
Abdalla Jumo, Sheikh Fauzani, yani maneno ya Yahya al-Hajuri yamechukuliwa ibara hii, kachukuliwa ibara hii, yakaunganishwa ili yalete maana mbaya, fitna, sawa. Baada ya hapo kwenye dakika moja kama na sekunde 13 akasema hawa wako na usulubu mbaya katika kuwauliza masheikhi, wana usulubu mbaya katika, kwa sababu majibu ya Sheikh Fauzani yako wazi. Sasa hajamshambulia Sheikh Fauzani, anaanza kushambulia waulizaji sasa. Majibu yako wazi sana, pengine na yule aliyemuuliza anaelewa, pengine majibu haya yako wazi. Sasa Mwalimu Abdalla anaanza kushambulia waulizaji hawa wanaokuuliza hawa wana usulubu mbaya katika kuuliza mashekhe, wana lengo la kutaka kuchimbua kile wanachokitaka shekhe ajibu, wanataka kuchimbua wapate kile anachokitaka shekhe ajibu. Mfano, mtu anamuuliza shekhe, ma hukumu man yaqul inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhtaa hina abasa fi wajhi al-a'ma, ni nini hukumu? Eti wanamuuliza Sheikh Fauzani, nini hukumu ya mwenye kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea alipokunja paji la uso pale kwenye uso wa kipofu? Wanamuuliza Sheikh maswali mfano hayo. Wewe unafikiri ukiulizwa swali la namna hiyo utajibuje? Ha? Na pia mfano wewe mtu anasema swali hili ameuliza Sheikh Fauzani swali hivi hivi, mfano mtu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea kwenye dawa, wewe utasemaje? Anamuuliza huyo jamaa. Naona wanamuuliza Sheikh Fauzani vibaya, wanamuuliza eti Mtume salama, mtu anasema Mtume salama amekosea kwenye dawa, wewe utasemaje? Ya au mtu anasema ma hukumu man khatta an-nabiy sallallahu fi da'wa, fi da'wati au fi da'wa, ametumia lugha hiyo Abdalla Juma, man yukhatti'u, mwenye kumkosoa Mtume salama katika dawa yake. Hili swali hili wote, hata wewe ukiambiwa kuna mtu anamkosoa Mtume salama katika dawa, huyo ni kafiri, hawezi kuwa Muislamu.
Sasa mtu anakuambia mfano kwenye swali, ukisikiliza ya maswali hayo umenitumia hapo, muulizaji anasema ni ipi hukumu? Anasema ma hukumu man khata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi da'wati au fi da'wa, au mfano wa maneno kama haya, na ndio yako kule, sijanukuu kwa nasi, lakini ndio madhumuni hayo maneno na ndio muulizaji anauliza hivyo. Eti ni ipi hukumu ya mtu ambaye anamkosoa mtume katika dawa? Unaona hiyo uslub, ni ipi hukumu ya mtu ambaye anamkosoa mtume sallallahu alayhi wasallam katika dawa? Hata wewe leo ukiambiwa kuna mtu anamkosoa mtume katika dawa, wewe ni kafiri, hawezi kuwa Muislamu.
Tumeelewana? Amenukuu ibara hizi mbili, lakini fatwa ametumiwa takriban fatwa 5 au 6, kwa sababu ndizo fatwa tulizozitawanya. Fatwa tumetawanya sisi miaka yote, wako Bomang'ombe hawajawahi kuwasomea Waislamu fatwa hizo, takriban miaka 10 hawajawahi kuwasomea. Tulivyorudi tukaanza kuzinyofoa huko zilipo, tukawatawanyia Waislamu na kuwatafsiria. Sawa? Yeye amejibu, ameelezea maswali haya mawili ya mtu mwenye kusema mtume amekosea katika hina abasa fi wajhi al-a'ma, na nyingine mtume salama amekosea katika da'wati ila Allah, yukhati'u an-nabiy salama fi da'wa. Akasema wewe mwenyewe ukiambiwa utasemaje? Ina maana mtu huyo ni kafiri. Kwa Sheikh Fauzani hajakosea aliposema mwenye kumkosoa mtume kwenye da'wa yartaddu anil islam, ni kweli. Wewe mwenyewe ukiulizwa swali hilo unafikiri utasemaje? Ni kafiri, ni kweli, sio?
Akasema Abdalla Juma sasa akasema, lakini masala hayazungumzwi kwa sura hiyo ambayo maswali yalivyoulizwa Sheikh Fauzani. Masala hayazungumzwi kwa sura hiyo. Kwa sura ipi? Hizi alizozitaja Abdalla Juma kwenye sauti hii. Mwenye kusema mtume alikosea alipokunja paji la uso mbele ya ule kipofu, na mwenye kusema mtume sallama amekosea, mwenye kumkosoa mtume sallama katika da'wa ila Allah. Masala hayazungumzwi kwa sura hiyo. Sawa? Masala yanazungumzwa kwa nukta za ijtihadi.
Lakini masala hayazungumzwi kwa sura hiyo. Maana unaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosolewa katika dawa, unaonyesha hata hii dawa ambayo tuko nayo ni makosa. Inaonyesha hata hii dawa aliyolingania pia ina makosa, ndo maana yake. Si hivyo masala. Masala akhi Muhsin barakallahu fik, yanazungumziwa kwa nukta za ijtihadi, yanazungumziwa kwa nukta za ijtihadi, yanazungumziwa kwa nukta za ijtihadi.
Anahamisha kadhia tayari. Masala yanazungumzwa kwa nukta za ijtihadi, sio masala ya dawa. Ni masala nukta za ijtihadi. Na ndiyo maana alipoulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzan, muulizaji alipouliza kwa insaf, muulizaji alipouliza kwa uadilifu kwamba je, Mtume sallama linapatikana kwake yeye kosa katika hali ya kutolea dalili ya surati Abasa, Sheikh Fauzani akajibu akasema naam, anajitahidi, na akakariri maneno kwenye ile sautia yale, katika ile sautia yale nzuri, sautia ile nzuri, maneno yale mazuri, kwamba anakosea kosa la ijtihadi. Ama katika mlango wa wahi na balagha, ile sauti nafikiri mnaielewa, nikishafika kwenye bara hii mnaelewa sauti gani, sio? Ama katika mlango wa wahi na balagha, katika mlango wa wahi na balagha, yani akatafsiri Abdalla Juma, yani katika wahi wa Allah na katika kufikisha wahi wa Allah, hapo ni maasumu, akosei. Balagh Abdalla Juma ametafsiri kufikisha wahi wa Allah, ndio ile ile tulikuwa tunasema da'wa, lakini akasema sisi hatujui Kiarabu, tunatafsiri balagh kwa maana ya da'wa. Alafu yeye alivyotukosoa akarudi kwenye tafsiri yetu ile ile, kufikisha wahi ndio dawa yenyewe hiyo, ndio?
Na ndio maana walipoulizwa Sheikh Saleh Fauzan katika swali ambalo muulizaji aliuliza kwa insaf kwamba ni je, inafaa kustadili na surati Abasa wa Tawalla, yafaa kustadili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yapatikana kosa kwake yeye, yahsulu minhu al-khata istidlalan bi hadhihi sura, inapatikana kwake yeye kosa katika hali ya kutolea dalili hii sura, yani surati Abasa wa Tawalla. Sheikh Saleh Fauzan alipoulizwa yule akasema naam, yajtahid wa yahsulu minhu al-khata, anajitahidi na anapatikana kosa katika kujitahidi. Na akakariri maneno kwenye ile sautia yake nzuri, akabainisha kwamba anakosea lakini kosa la ijtihad, na akakariri akasema ama ikiwa katika mlango wa wahyi na balagh, katika wahyi wa Allah umemshukia na kufikisha wahyi wa Allah, hapo ni maasum, hakosei. Akiwa katika kufikisha wahyi wa Allah hakosei, kwa sababu wahyi ukishamshukia hawezi kubadilisha, hawezi enda kinyume na wahyi, lazima atafikisha vile vile ambavyo Allah tabarak wa taala amemshushia au amemteremshia.
Mtume akosei. Na haya maneno akaendelea Abdalla Juma akasema, na haya maneno kwamba Mtume swalla sallama anakosea kwa kutumia neno akhtaa, kwa kutumia neno akhtaa, hili wanazuoni wamelithibitisha. Akarudi kwa nani? Akasema kina nani wamethibitisha kwenye neno nini? Akhtaa. Hivyo hivyo hili wanazuoni wamelithibitisha, wamelithibitisha wanazuoni wengi neno hili kwamba Mtume sallama yukhti, anakosea. Bilana ibara hiyo imetumika, nitakuja kujibu inshallah. Lakini wanasema ni katika mlango wa ijtihadi, si katika wahi wala tawqif. Na hayo ndiyo maneno ya Sheikhuna Yahya alipotaja masala ya kisa cha Abasa, alipotaja masala ya kisa cha Abasa watawalla, na akataja na mengineyo katika baadhi ya ayati, akasema Hii ni katika njia ya dawa, alijitahidi katika njia hii akakosea, halafu Allah akamkosoa. Yani Abdallah Juma amesema haya ndo maneno ya Yahya al-Hajuri, kwamba Hajuri alisema hii ni katika njia ya dawa, alijitahidi Mtume sallama akakosea, Allah akamkosoa. Anamuelewesha huyo Muislamu.
Na haya maneno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea kwa kutumia neno khata, ili neno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akhta, ili wanazuoni wamelithibitisha wanazuoni wengi neno hili, lakini wanasema ni katika mlango wa ijtihadi, si katika wahi wala tawqif. Na hayo ndiyo maneno ya Sheikhuna Yahya hafidhahullah alipotaja masala ya kisa cha Abasa wa Tawalla, na akataja mengineyo katika baadhi ya ayat, akasema hii ni katika njia ya dawa, alijitahidi katika njia hii akakosea, alafu Allah akamkosoa. Si kwa maana ya kwamba njia ile ikaendelea ni makosa. Alipokuwa amejitahidi akakosea, basi pale pale wahi ulishuka akamkosoa, maana hakuendelea na njia ya makosa wala katika makosa kwenye dawa yake.
Maneno ya Sheikh Yahya hayako hivi, lakini Milana, maneno ya Sheikh Yahya hayako hivi. Baada ya kusoma Abasa hakusema hivi kama alivyosema Abdalla. Hapa Abdalla ameongeza maneno yake, Abdalla Juma ameongezea maneno yake. Haya, kwenye dakika ya 6 na sekunde kama 38 akasema sasa akija mtu anakuambia kuna mtu anasema kuwa Mtume sallam anakosea kwenye dawa hivyo kwa itilaq, au Mtume sallam alikosea pale alipokunja sura, maneno ambayo ukiyachukua kwa mizani, kwa mizani ni maneno ya tahrish, ni maneno ya tahrish, yani ni kugombanisha watu na sio uhalisia wa maneno vile yalivyo.
Sasa akija mtu anakuambia eti Mtume sallallahu, kuna mtu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea kwenye dawa hivyo kwa itlaq, na mwingine anakuambia alimkosea Mtume, amekosea pale alipokunja sura. Yani maneno ambayo ukiyachukua kwa mizan ni maneno kama sura ya tahrish na si uhalisia wa maneno vile yalivyo.
Ina maana Hajuri hajawahi kusema kwamba Mtume swalla sallam amekosea katika dawa, sio uhalisia wa maneno yalivyo. Uhalisia ni upi? Uhalisia ni upi? Hajataja, na sio uhalisia maneno yalivyo. Akaenda mpaka kwenye saa dakika kama ya 7 hivi na sekunde 36 akasema maneno ya wanachuoni kuwa Mtume sallam anaweza kukosea katika ijtihadi, anaweza kukosea katika ijtihadi.
Laiti wangekuwa wananukuu maneno kwamba kuna mwanazuoni amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajitahidi katika baadhi ya vitu, na katika kujitahidi kwake ima na Allah anamwafiki katika ile ijtihad, na ima inawezekana akakosea katika ijtihadi yake, kisha Allah tabarak wa taala akamrekebisha, akateremsha wahi akamrekebisha kwenye kosa lake. Nani mwanazuoni ataulizwa maneno hili aseme huyu amekosea? Sababu haya ndio maneno wanazuoni. Sheikh Saleh Fauzani mwenyewe kayathibitisha alipoulizwa swali.
Maneno ya Abdalla, sisi nukta yetu ni nini? Mtume, je, Mtume anaweza kukosea katika wasaili dawa? Hiyo ndio nukta yetu. Abdalla Juma akahama akasema maneno ya wanachuoni ambayo yanahusiana kwamba maneno ya wanachuoni kuwa Mtume sallama anaweza kukosea katika ijtihadi. Mfano akataja wanachuoni, akaanza kushuka wanachuoni wenye kusema Mtume anakosea katika nini? Ijtihadi. Na sisi maudhui yetu nini? Mtume anakosea katika nini? Wasaili dawa. Maneno hayo ni mengi. Akasema Abu Ishaq Ash-Shirazi katika kitabu Sharhu Al-Lam'i, akasema Sharhu Al-Lam'i, Abu Ishaq Ash-Shirazi Ash-Shafi'i, Sharhu Al-Lam'i, akasema hivyo Abdalla Juma, Sharhu Al-Lam'i. Haya nimewekea mabano.
Na hapa na kuongezea maneno ya baadhi ya wanawazuoni ambao wamethibitisha neno hilo. Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi, Abu Ishaq Ash-Shirazi rahimahullah, Allah tabarak wa taala amrehemu, na huyu ni katika maimamu wa dini na maimamu wa ilmu. Katika kitabu ambacho kinaitwa Tabsira ukurasa wa 309 anasema maneno yafuatayo: yajuzu al-khata'u ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ijtihadihi, inajuzu kukosea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ijtihadi yake.
Sasa vipi wanaozungumza wanazuoni wote kwa sala ya khata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakuwa wanaelezea katika mlango wa ijtihadi yake. Pia mwanazuoni huyu huyu katika kitabu chake, katika kitabu Sharh al-Lam', Sharh al-Lam', Sharh al-Lam', na haya wameyataja wengi. Kadhalika al-Imam Shirazi rahimahullah katika Sharh al-Lam'i juzu ya pili ukurasa wa 1095.
Sababu yeye ni shekhi, sio? Abdalla Juma ni shekhi mkubwa sana, lakini ameita kitabu Sharhul Lam'i. Kwa hiyo sema hivyo, na amerudia mara mbili maneno hayo, Sharhu al-Lam'i. Haya, na akasema na al-Imam akataja maneno ya Abu Ishaq Shirazi. Katika maneno ya Abu Ishaq Shirazi aliyotaja, hakuna mahali Abu Ishaq Shirazi amesema. Kwanza hana kitabu kinaitwa Sharhul Lam'i, ana kitabu kinaitwa Al-Lum'i cha usulul fiqh, na ana kitabu Sharhul Lum'i cha usulul fiqh. Hamna kitabu kinaitwa Sharhul Lam'i, sijui labda kingine Abdalla Juma anachokusudia, Allahu a'lam. Akataja, lakini kwenye maneno yake hakuna mahali Abu Ishaq Shirazi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea katika wasaili da'wa, hakuna. Pia akasema na Imam Abu Hafs Umar bin Ali ibn Adil Al-Hanbali, pia naye amesema, pia akataja maneno hayo kwamba Mtume salama anaweza kujitahidi akakosea akapatikana kosa. Hakuna mahali shekhe huyu Abu Hafs Umar bin Ali ibn Adil Al-Hanbali amesema kwamba Mtume hapo hapo kwenye maneno ya Abdalla Juma aliyoyasoma, hakuna mahali amesema Mtume amekosea kwenye wasaili dawa. Bilala akataja fatwa nyingine. Wanachuoni hawa ni wanachuoni, una mazingatio kuwakaririsha kwamba hawa amenukuu Abdalla Juma ni wanachuoni, lakini amenukuu wanachuoni kwenye masala gani? Je, Mtume sallama anajitahidi au hajitahidi? Je, Mtume sallama anaweza kukosea au anaweza akosei? Amenukuu kina nani? Wanachuoni. Akasema imamu mwingine Ibn Nahas Al-Hanbali, pia naye amesema maneno hayo kwamba Mtume sallama anaweza akajitahidi akakosea. Na al-Imam Al-Amidi Ash-Shafi'i, hawa ni maimamu usul, hawa maimamu kubwa, pia na yenyewe amenukuu kwamba Mtume wa Allah wanakosea, jitahidi na kukosea, hivyo hivyo ndo nukuu, na amezisoma Abdalla Juma, fatawa ziko hivyo. Na Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah naye amenukuu maneno hayo, na Sheikh Muqbil katika Gharatul Ashrita. Dakika ya 14 akasema hawa jamaa wananukuu maswali kuyapeleka kwa Sheikh Saleh Al-Fauzan na wanazuoni wengine kwa kuyatengeneza. Na maana maswali yanatengenezwa, hayaulizwi kama alivyosema Sheikh Yahya Al-Hajuri. Sheikh Saleh Al-Fauzani ameulizwa maswali sivyo alivyosema Hajuri. Hajuri kasema vingine, swali lilivyoulizwa kwa Sheikh Saleh Al-Fauzani ni swali jingine.
Sasa hawa jamaa wananukuu maswali kupeleka kwa Sheikh Saleh Fauzan na wanazuoni wengine kwa kuyatengeneza. Mtu anakuambia unasemaje, mtu ambaye anasema mtume kauli yake haichukuliwi ila kwa dalili na hoja. Maneno yenyewe ni ya uongo aslan, yamenasibishwa kwa Sheikh Yahya kadhiban wazuran, ni maneno ambayo hawakuyaelewa na wala hayako hivyo, wala sio maana yake. Mwenye kuitakidi hivyo si kafiri. Sasa maneno ya uongo. Kadhalika wanachukua maneno mengine kwamba kuna mtu anasema khata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi da'wati, kamkosoa mtume kwenye dawa yake. Haya maneno yanatengenezwa kwa usulubu wa fitna na shar.
Umeelewana? Haya maneno ya Abdalla Juma. Baada ya kumtumia huyo ndugu majibu haya, hii ni sauti. Yule ndugu akamuuliza maswali Abdalla Juma. Sawa? Akamuuliza maswali. Akamuuliza maswali. Maswali aliyomuuliza maswali muhimu sana. Alimuuliza maswali akamwambia, kwani wasailu dawa wanachuoni wamearifisha vipi? Swali la kwanza, wasailu dawa wanachuoni wameelezea nini? Swali la pili, mwanachuoni gani amemtangulia Al-Hajuri kugawanya wasaili dawa ya mtume vigawanyo viwili? Kwamba kwenye wasaili dawa ya mtume Kuna wakati kuna wasailu dawa inaitwa tawqifia na kuna wasailu dawa inaitwa tawfiqia. Kuna ambayo inaitwa tawfiqia ambayo ni jitihadia na nyingine tawqifia. Ni mwanachuoni gani amegawanya wasailu dawa ya Mtume vigawanyo hivi? Sawa. Swali la tatu, mwanachuoni gani aliyesema kuwa wasailu dawa ya ijtihadi na Mtume sallama alikosea katika wasailu dawa hiyo? Yani kuna wasailu dawa ya ijtihadi na Mtume sallama alikosea kwenye wasailu dawa ya ijtihadi. Mwanachuoni gani amesema maneno hayo? Swali la nne, wanachuoni gani wameelezea, wanachuoni wameelezea vipi kuhusu maana ya sunna? Sunna ni nini? Na maana ya wasaili dawa, wasailu dawa ni nini? Kwa mujibu wa maneno ya nani? Maneno ya nani? Ya wanachuoni. Nataka taarifu za kiistilahi na kisheria. Au wanachuoni hawajawahi kuelezea? Baada ya kuulizwa swali hili Abdalla Juma, ni maswali manne takriban. Baada ya kuulizwa maswali haya akatuma sauti nyingine. Akatuma sauti nyingine ambayo ina dakika 12 na sekunde 52. Abdalla Juma huyo alipoulizwa maswali haya akatuma sauti kuyajibu maswali hayo. Akatuma sauti kuyajibu maswali hayo. Lakini niliposikiliza sasa majibu yale, imetumiwa hizo sauti. Bwana Abdalla Juma amejibu, katumiwa. Niliposikiliza maswali sauti ya Abdalla Juma, sauti nzima dakika zote 12, Abdalla Juma haelewi maana ya dawa nini. Haelewi kabisa. Anasema, yani analaumu, yani anahoji. Kwani huyo jamaa yeye wasailu dawa kwake ni nini? Abdalla Juma. Kwani yeye anasema wasailu dawa nini? Huyo Abdul Karim, ndio wasailu dawa kwake ni nini? Yani Abdalla Juma mpaka sasa hivi haelewi yani wasailu dawa ni nini. Kwenye dakika ya 3, hiyo sauti namba 2, dakika ya 3 sekunde 45, anasema ikiwa anakusudia kuwa hiyo wasailu dawa ni dawa yenyewe au ni ufikishaji wa dawa, ikiwa ufahamu wake ni huo kwamba wasailu dawa ni ufikishaji wa dawa, basi Sheikh Muqbil ameeleza. Fahamu? Ndio maana ya maneno yake. Hiyo wasailu dawa ni kitu gani hasa yani kwa ujamaa? Maana anaona kila akijibu tunamwambia Sheikh, wasailu dawa ni nini? Hili swali limekaririwa sana kwa Abdalla Juma. Na alipoulizwa akawa hiyo wasailu dawa ni kitu gani yani? Ni dini au ni dawa au ni nini? Yani jamaa anakusudia nini akisema wasailu dawa? Sasa hiyo wasailu dawa, huyo jamaa ni kitu gani anakizungumzia yeye? Maana Abdalla Juma amesema ana taarifu nyingi za wasailu dawa. Kwanza amesema wasailu dawa ni jitihadi alipoulizwa pale Bilali, sio? Pia akasema wasailu dawa ni sunna alipo Mererani, watanaza an-nasu, alisoma maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Ar-Radd ala al-Bakri. Sasa nasema huyu jamaa kwani wasailu dawa yeye anazungumzia kitu gani yani nini? Kila anachojibu anaona anaambiwa bado hujajibu. Yeye atuambie hiyo wasailu dawa nini? Yani mimi niseme hiyo wasailu dawa ni nini? Sio? Alafu mwisho kabisa kwenye dakika ya 9 na sekunde kama 10, Abdalla Juma anasema kuna darasa zitafuata mbele hapo zinazungumzia hiyo mada, hiyo wasailu dawa. Kuna darasa zitafuata, anamwambia huyu ndugu. Kwa hiyo zifuatilie, tutamjibu vizuri kabisa. Kuna darasa zitafuata.
Akisema wasaili dawa ni yani ni katika ni sharia kama sasa hiyo ni nini yeye? Hiyo wasaili dawa hukumu yake ni kitu gani? Haya maelezo anatoa hapa ni propaganda nyingi. Maneno maelezo marefu ambayo hayana faida. Unajua taarifu si wasaili dawa, si sunna ni kitu gani? Haya yote maelezo ya kitoto. Yeye atuambie hiyo wasaili dawa ni nini? Ni sunna, sunna ni wasaili ni dawa au si katika dawa? Kama sunna ni katika dawa, si ndio hiyo amesema alikosea?
Hiyo wasaili dawa je, ni sharia? Kama ni sharia, si ndio hawa wanazuoni wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sharia pia alikuwa akikosea kwa ijtihadi na Allah anamkosoa. Je, ni ufikishaji wa dawa ndo wasaili dawa yenyewe? Kama ni hiyo, si Sheikh Muqbil amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi katika, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikosea katika ufikishaji wake wa dawa, Allah tabarak wa taala anamrekebisha. Sasa ni kitu gani anachozungumzia yeye? Ama kuhusiana na hiyo kwamba wasaili dawa asiwe na haraka, sisi tuko kwenye silsila ya bayani na darasa zetu alhamdulillah. Kuna darasa zitafuatia mbele hapo zinazungumzia hiyo mada.
Hizi ndo nukta ambazo nimejitahidi kuzikusanya katika sauti hizi mbili, sio ndefu, za Abdalla Juma Makarate, Mwalimu Abdalla maarufu Mwalimu Abdalla